Bila shaka uko fresh kabisa mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo. Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo, sehemu ambapo unapata update mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa. Kwa majina niite Joseph Mshanga. Karibu katika kipindi chetu bora kabisa, kipindi cha Tuongee Michezo. Tunaongea mengi sana ya kimichezo, na katika siku hii hapa ya leo tunazungumzia kombe la mataifa ya Afrika, na sisi wa Tanzania tupo na wote tumetazama kundi ambalo tupo. Bila shaka pressure ni kubwa sana, mashabiki wanazungumza hichi, wengine wanazungumza hichi. Sasa tuungane na Kazora, yeye ni mchambuzi kwa upande wake, anazungumza nini kuhusiana na makundi haya ambayo Tanzania tupo, Morocco, Zambia, Congo. Vipi hapo? Habari yako kaka, kwema?
Safi safi, mambo vipi kaka?
Fresh kabisa. Makundi yameonyeshwa ya nazungumzia Africa Cup of Nation. Tanzania tupo na tunaweza kufuzu vyema kabisa na kundi umeliona, kuna Morocco kama ulivyoona, Zambia, lakini Congo wapo mbele ndani. Kwanza kundi umelichukuliaje na unalionaje?
Kwa kweli kundi ni zito, sio jepesi kwa ukilinganisha kwa mizania, kwa maana kwamba ukijipima sisi na wao ambao tunaenda kukompiti nao kwenye kundi moja, wametuzidi. Yani hapo ukiangalia kwenye makaratasi, lakini kwa scenarios nyingi nyingi hapo ukizungumzia quality players, experience ya hayo mataifa kwenye ushiriki wao wa AFCON, mafanikio, wametuzidi vitu vingi sana, lakini once tunapo qualify kwa pamoja, that means kwamba umepambana mpaka unafikia hatua kama hiyo, hatua kama hiyo, though kunakuwa kuna quality ambazo zinakuwa zinatofautiana. Ni swala tu la mechi moja moja, yani kwamba hakuna mechi za home and away. Hiyo ni tournament ambayo unacheza mechi moja, either umechukua pointi moja, pointi tatu, ama umekosa kabisa. Kwa hiyo unakuja kuangalia ndani zile mechi tatu umevuna kitu gani. Kwa hiyo kuna mechi tatu za kujitafuta, kitu ambacho kwangu mimi nikipima timu moja moja,
Tukianza na timu yetu Tanzania, unaiona ni timu namna gani, na kwa muda ambao umebaki, hasa ukiangalia hili kundi, kuna kitu chochote tunaweza tukafanya?
Uwezekano upo, ni swala la kujituma, na maanisha commitment iwepo, lakini vile vile kuna class inahitajika kuongezeka, aidha itoke nje ya wale wachezaji ambao tumezoea kuwaona, ama hiyo quality ambayo naizungumzia ama class itoke kwa wachezaji ambao huenda tukawapata kutoka nje, kwa maana kwamba wachezaji ambao tayari wana experience, wana uraia wa Tanzania ambao wanaweza kaja kuongeza nguvu. Kwa mfano kuna baadhi ya majina ambayo mpaka sasa kufuatilia kwa shirikisho la soka kupitia kwa mkurugenzi wa ufundi Oscar Mirambo, wamekuwa hata wao wakifuatilia baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakaja kuongeza nguvu kwenye squad yetu, kwa sababu ile michuano ili kwenda kushindana, basi inabidi uwe na silaha, uwe na jeshi ambalo limeiva kweli kweli kwenda kucompete. Kwa hiyo nafikiri kwa level yetu sisi, kwa quality ya wachezaji ambao tuko nao sisi, wanaweza wakakupa kitu, kwa maana kwamba wakajitoa kwa 100% wakajituma uwanjani. Timu kama Zambia kwangu mimi ukipima mizania, achana na masuala ya rekodi zao kwamba wameshachukua 2012 AFCON, lakini vile vile wameshiriki mara 19 kati ya 34 ukiunganisha na hii edition ya 34 ambayo inaenda kufanyika Ivory Coast ya 2023, AFCON 2023, wameshiriki mara 18 kati ya hizo 34. Ni nyingi, kwa hiyo wana uzoefu na ni bora. Kwa hiyo ukiachana hiyo rekodi hiyo nimewafuatia kwa hizi siku za karibuni kwenye qualification yao, wana wachezaji wenye ubora, wakina Patrick Baka, wakina Fashion Sakala, lakini hata sisi tuna wachezaji ambao wanaweza wakakompete na, yaani ni daraja ambalo halipishani sana na sisi. Kwa hiyo kwa watu kama Zambia tunaweza tukapishana nao, tunaweza tukapata kitu, ni swala tu la kujituma. Lakini kwa timu kama Kongo, nafikiri hilo ndio taifa ambalo kwa hapa Afrika kwangu mimi ukitoa mataifa yale ya kwamba mataifa ya kaskazini ukanda wa UNAF ambapo kuna mataifa matano tu, Morocco, Tunisia, Egypt, Libya. Ukiwatoa hao nafikiri kwa Kongo wanaweza kawa na wachezaji wengi sana wamezunguka duniani, ukianzia hapa hapa tu ukanda wetu wa Afrika, lakini vile vile duniani wana wachezaji wengi sana, ni vipaji vingi sana wanavyo. Kwa hiyo wana mtaji mkubwa sana na ni moja ya taifa ambalo lina silaha kali kweli kweli ambazo zinaweza kuangamiza kwa michuano kama hivyo. Naamini kwamba tunaweza tukajituma. Unajua, imekuwa ni imani ya kwamba tunaenda kupambana, sio kwenda kutafuta kitu, yaani kwa maana kwamba kuna timu zinaingia mule kwenda kupambania taji, lakini sisi kwa mfano kama taifa letu Tanzania, malengo yetu ilikuwa ni kufuzu.
Tunaenda kushiriki.
Kwa hiyo unaona kuna utofauti, tumefuzu and then baada ya hapo Tunaanza kujipima sasa, tuko kwenye daraja lipi au tunaweza tukafanya kitu gani. Kwa hiyo kama ikitokea tumefuzu kutoka kwenye makundi kwenda kwenye 16 bora, hiyo itakuwa ni overachievement, kwa sababu achievement yetu sisi ilikuwa ni kufuzu tu.
Na labda tuzungumze kuhusiana na timu ya Morocco ambayo imeshiriki katika michuano ya Kombe la Dunia na tunaona jinsi walichofanya katika michuano ya Kombe la Dunia. Uoga umeingia kwa Tanzania.
Nafikiri hii ndio team threat kwa kila mmoja kwenye kundi letu, sio Tanzania tu. Hapa anamaanisha Kongo wenyewe, Morocco ni threat kwa Kongo, Morocco ni threat kwa Zambia, lakini vile vile Morocco ni threat kwa sisi wa Tanzania. Tuna rekodi ya kumfunga kwenye mechi hapa la dimba la Mkapa 3-1, ilikuwa ni kitambo kidogo, lakini kiukweli kwa namna ambavyo Morocco wamejipambanua na daraja ambalo wamefikia hivi sasa, nafikiri wako level za juu sana. Kufikia hatua ya nusu fainali ya michuano ya World Cup ni kitu kikubwa sana kwao, na ndio timu ya kwanza kutokea Afrika kufanya hivyo. Nafikiri unaweza ukaona ni namna gani ambavyo Morocco kama taifa limeweza kupiga hatua kubwa sana, na ni moja ya taifa ambalo achana tu na kuna muda mataifa yanaweza kama na wachezaji wenye quality sana, lakini ni moja ya timu ambayo iko compact, yani inacheza kitimu sana, iko kitimu sana, wanaelewana vizuri. Sijajua kama hii rhythm yao itaendelea kuflow kwenye hadi kwenye michuano ya AFCON, kwa sababu kuna namna ambavyo saikolojia za wachezaji mastaa mara nyingi wanapokuja kwenye AFCON wanakuwa akili zao pia, miili ipo kwenye AFCON, lakini akili zipo kwenye ligi zao kubwa kule barani Ulaya ambapo wamekuwa ndo wanatumikia, na imagine inakuwa ni katikati ya msimu. Kwa hiyo inakuwa na ukakasi mkubwa sana kwa hizi timu ama kwa wachezaji ambao wana ubora mkubwa au wanatumikia vilabu vya Ulaya kujitoa, yani kutoa ile full commitment katikati ya msimu, wanakuwa wanashiriki michuano migumu mikubwa ya AFCON, wakati huo wanahitajika wawe fiti kurudi kwenda kuongeza nguvu kwenye vilabu vyao huko kwa ajili ya kuweza kupata achievement na vilabu vyao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi huwaga kuna namna ambavyo inakuwa inaathiri performance za wachezaji mastaa wakubwa, lakini kwangu mimi nafikiri bado mtihani ni mkubwa sana. Imagine Morocco mara yake ya mwisho kuchukua kombe ni 1976. Ni muda mrefu sana kwa taifa kubwa kama la Morocco kupata mafanikio hayo kwenye michuano ya AFCON. 2004 wamefungwa na Tunisia kwenye mechi ya fainali. Ilikuwa mafanikio yao makubwa ukiachana hiyo 96, ikaja 2004 wakacheza fainali lakini wakafungwa na Tunisia mechi ya michuano kipindi hicho. Kwa hiyo ni taifa ambalo nafikiri baada ya kufanya vizuri kwenye World Cup kufika nusu fainali, inaweza ikawa ni nafasi nyingine ya kwao pia kuweza kupambania nafasi hiyo ya kutoa taji kabisa baada ya kipindi kirefu toka 76 mpaka hivi sasa nafikiri ni miaka mingi sana.
Mwanamichezo mwenzangu, bila shaka tumeweza kumsikiliza vyema kabisa Kazola, mchambuzi amezungumza mengi sana ni namna gani Tanzania cha kufanya katika hii michuano ya mataifa ya Afrika, na kikubwa zaidi amesema kwamba namna ya kuweza kuangalia wachezaji wale ambao ni wa Tanzania lakini wana uraia wa nje, kuangalia namna gani kuweza kuwarejesha na kuweza kuingia kwenye kikosi cha Tanzania na kuweza kujitahidi basi kuweza kufanya vyema zaidi. Kwa upande wako pia unaweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia comment namna gani unaona Tanzania katika michuano hii hapa itafanya. Na kikubwa zaidi ni Joseph Mshanga popote pale ulipo, lakini bonyeza neno subscribe kama kawaida ili kuwa wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali. Na hii hapa ni Tuongee Michezo.